Upatikanaji wa damu salama katika benki umezidi kuwa changamoto kufuatia kiwango kidogo cha makusanyo, ambapo kwa mwaka ukusanyo wa lita 100,000 ikilinganishwa na mahitaji ya lita 500,000. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Upungufu wa damu salama umekuwa ukisababisha vifo kwa baadhi ya wagonjwa, ukizingatia mahitaji kuwa makubwa kufuatia kuwepo kwa matibabu ambayo awali yalikuwa yapatikani Tanzania, ikiwemo kufunguliwa kwa kituo cha magonjwa ya moyo cha Jakaya Kikwete, huku idadi ya wazazi wanaojifungua kuongezeka sambamba na ajali nyingi zinazotokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Ya damu kwa mwaka ni chupa 450,000 mpaka 500,000, lakini hatujaweza kufikia kiwango hiko. Tunakusanya chupa 160,000 kwa mwaka. Lakini sasa hivi kuna vituo vidogo vya damu salama ambavyo vimeanzishwa hapa nchini. Nadhani kwamba kadri tunavyoenda tutaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa mahitaji ya damu hapa nchini. Mahitaji ya damu ni makubwa kwa sababu sasa hivi hapa nchini operesheni za moyo zinafanyika hapa nchini, lakini pia kila leo kuna wahitaji wa damu, kuna ajali zinatokea, kuna kina mama wanajifungua wanahitaji damu.
Hali hiyo imewafanya wanafunzi na walimu wa chuo cha St. Joseph Morogoro kujitolea damu salama ambayo itaingia katika benki ya damu ya taifa na kusaidia kupunguza changamoto hiyo katika kusaidia wagonjwa mbalimbali ikiwemo vifo vya kina mama na watoto visivyo na lazima.
Wengi sana kuna pana matatizo, wanaambiwa ongezwe damu, lakini mwisho wa siku utakuwa chupa zile za damu hazipatikani. Moja, inawezekana labda group waliokuwa nalo tofauti, lakini pia utakuta damu haipo kabisa. Sasa utoaji wa damu kwa watu mbalimbali, maisha kila mmoja anakuwa na group, kuna group A positive na group A negative, B plus na B negative.
Pia kuwashukuru wa watu ambao wa damu ya afya kuja hapa kuelimisha hapa na pale, na kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wapo mahospitalini wanaoumwa, especially watoto, damu zetu ambazo zinaweza kusaidia zikawaponesha na wenyewe wawe na afya bora. Hivyo nawashukuru sana wanafunzi kwa sababu wanafunzi ndio tupo wengi. Kwa hiyo
Juu ya upungufu wa damu uliopo kwenye hospitali zetu, hususan hospitali ya Muhimbili ambapo tulisikia kwamba zoezi la operesheni za moyo kwa watoto wadogo limesimama kwa sababu hospitali ya Muhimbili haina damu za kutosha kwa ajili ya kufanya operesheni hiyo. Kwa sisi kama chuo tulihamasika sana, tukaona na sisi tunacho kitu cha kufanya kuhusu hilo linalo shida hiyo ya upungufu wa damu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.